Hey, ni aje watu wangu wa nguvu mazee, Ray P Paul hapa manze. Kama mko fiti, pia mimi niko fiti, nashukuru Mwenyezi Mungu. So guys, bado nimekuja hapa na update ya Charity. Najua stories zimekuwa mob, shughuli zimekuwa ni mingi, like najua kuna watu by the walikuwa wameanza kusahau na hiyo story, lakini si nasema kitu moja, kitu ambayo tumeanza lazima tutaimaliza. So mliona juzi nilikuwa pale Mombasa. Nikakutana na ule mama mchawi, siwezi muita ati mama Clinton ama mama sijui nani. Sikumbuka hata mtoto wake anaitwa aje. But nashukuru Mwenyezi Mungu, zile mission zenye alikuwa nazo hazikwenda through. Alikuwa na expect wapeleke mtoto penye alikuwa ampeleke huko, wamfanyie madhara yenye alikuwa ameamua kumfanyia, but Mungu naye ni nani, hawakuweza kufanya kitu ambayo alikuwa anataka kufanya. Kwa nini niseme Mungu naye ni nani? Juu daktari alikuwa na kazi mob, daktari amekuwa busy for long manze. Mpaka napigiwa na mfano simu manze. Nauliza Ray ni aje? Kwani issue ni gani? Daktari amekuwa busy, but mwisho wa siku ameweza kutufanyia kazi, ameweza kufanya kazi ambayo tulikuwa tumempea. Ameweza kufanya kazi ambayo tulikuwa tunahitaji atufanyie. Juu Charity amekuwa like Charity kwanza, kitu ya kwanza ni mtu ambaye alikuwa ni mpole. Ni mtu ambaye alikuwa like anasamea kila time. Yaani kama hata si kusameana, I guess hii story ingekuwa refu mpaka saa hii ama kufikia leo. Juu daktari alifanya kazi yake, akampea mtoi, akampea mtoto wake, akamwambia chukua mtoto ndio ukae naye na uhakikishe usikutane na watu tena. Charity naye akaenda akamess, sijui Clinton akampigia simu akamconfuse, naye wanawake ni nani? But si wote naelewa. Akaenda akammeet na yeye. Kumbe alikuwa na nia kumchunguza unakaa wapi, but Charity hakuwa anajua hivyo. Akaenda akamwibia tena mtoto. Ndio imeleta kazi ngumu hivyo venye imekuwa, but mwisho wa siku tunashukuru saa hii mtoto amerudi, Charity ako na mtoto wake. Kama atatuita sherehe kwake, si hatuna budi, tutaenda tupige sherehe. Na mimi ile kitu nawaambia kama mafan, ukiwa mahali unafanya job, angalia ule mse unatumia do. Usikuwe unatumia tu mtu juu unatumia do. Juu like hii kesi ya kwanza ama ya pili ama ya tatu, ni kesi mingi sana zenye tumekuwa nazo za aina hii. Unaona? Ukiwa hata kama ni mzazi, si wazazi wote wako sawa. Okay, mtu ambaye anakuombea mazuri mzazi, lakini pesa ni kitu kingine, ni kitu kingine like sijui naweza iweka aje, but pesa ni kitu kingine inaweza fanya mkosane mpaka na mzazi, mpaka na ndugu yako. So kama uko majuu, uko wapi, uko Kenya, hata ukiwa Nairobi unatuma pesa ushago, bado tu ushago unaweza tumia mtu pesa akakukula. So wadau, manze, make sure mnaangalia ni nani una trust kwa familia, ama ni nani una trust, hata kama ni mume wako, hata kama ni nani una trust kabisa, uko na ile trust yake ya mwisho, ndio ule mtu maybe unaweza mfanyia kitu kama hiyo. Usifanye tu kila mtu, juu utakuja tena fike tutafute tu. So wadau, manze, make sure una confirm ule mtu mwenye, hata kama ni mpenzi wako, hata kama ni ule mtu unapenda kabisa, muangalie sana kiundani, mtumie pesa ukimchunguza, asikule ile kitu yako yenye maybe ulikuwa umetegemea, umetoka majuu, umekuja, wewe ndio huyo pia like unaogopa kwenda kwa familia yako. So kwa wale watu wenye wako majuu, kwa wale watu wenye wako Kenya, manze, mimi nawaambia tu kama ndugu yenu mdogo ama kwa hivyo tu vile mnafikiria. So kesi ya Charity at least saa hii imeisha. Tunaamini kila kitu itakuwa sawa. By the way, tukiwa Mombasa mliona tu kuruhusiwa na daktari tuonyeshane mtoto. But ile time yenye watamaliza, si already kazi yetu tushamaliza. Unajua hata hiyo siku hatukuwa sawa sana, but tulihakikisha tumerekodi kila kitu kwa pale kwa BrightonTheePL. Bado ndo tuna push tumalize tuna upload. Ile time inakosekana kidogo, but tuna push, lazima tutawaletea kila kitu. Na kwa wale wenye maybe wanasema daktari sijui nini, daktari si ati anafanya kazi peke yako. Daktari ako na kazi mingi, na ukimpea kazi manze, make sure ile siku anashika simu yako ama ile siku anapata time yako, mpush. Hiyo tu ndio kitu naweza kuambia. Juu daktari leo ako Kenya, kesho hayuko Kenya, kesho kutwa ako Nairobi, kesho nyingine ako Machakos, kesho like ni mtu ambaye anatembea daily. So ile time unapata wakati unaongea na yeye, muelezee kila kitu. Namba yangu iko pale kwa about hapo tu juu. Ukiangalia hapo namba yangu iko hapo. So kama unahitaji pia mimi nikusaidie, mimi niko hapa nakusaidia.
Brighton ako hapo. Like kila kitu tu yani hivi unahitaji tutafanya. Unaona? Sisi tuko hapa hivi kwa kusaidia, si hatuko hapa hivi kwa kuharibu, tuko hapa kwa kusaidia. Na kazi zenu tunashughulikia. Kwa wale wenye walituma nini zao pale hivyo, kuna watu ambao bado mko majuu mshatuma nini, tutakujia. Brighton ashaniambia hivyo. Soon kuna kesi zingine bado tunaendelea nazo. Kuna ile moja mtu fulani hapo sitamtaja, hatukuipostingi, alikuwa ametoka majuu but alileta shida kidogo, lakini naamini kila kitu itakuwa sawa. But yeye hakuwa na issue kubwa sana, tunaamini hivyo. Na hope aliweza kufaulu kwa ile kitu yenye alikuwa anatarajia. So wadau, mimi sina mambo mengi kwa leo. Make sure una subscribe, make sure una comment kitu unafikiria, like unafikiria nini kuhusu hii kesi ya Charity na kitu ambayo unafikiria mazee, make sure una comment hapo chini, make sure una like hii video na pia una like una share manze. So ndio at least ukishare kwa ule mtu mwingine pia asije akamess na pesa zake. Kwa leo manze ni hayo tu, nawapenda sana. Kwa wale wananipenda, kwa wale hawanipendi manze, mimi nawaombea tu mema kwa Mwenyezi Mungu, at least tuweze kusaidiana.